Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4 na mstari wake tuanzie wa kwanza mpaka wa 10. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Nisikie amina hapo. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Naomba useme, mwambie jirani yako, usidharau mwanzo mdogo. Mwambie kwa afya kabisa, usidharau mwanzo mdogo. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Yesu Kristo na asifiwe. Usidharau mwanzo mdogo. Mungu anasema hapa kuna kazi iliyokuwa mbele ya Zerubabeli, na anasema Zerubabeli, kazi hii wala isikutishe kwa ukubwa wake na uzito wake. Kwa nini? Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukitaka kufanikiwa kwenye mambo yako, geukie jirani yako, mwangalie usoni nikusikie unamwambia, ukitaka kufanikiwa kwenye mambo yako, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Hebu nisikie amina hapo. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa nani? Wa Bwana. Na akasema namna hii, mikono ya Zerubabeli ambayo imeanzisha hii kazi. Napenda nikutabirie mchana wa leo, lolote utakalolianzisha kwa Roho wa Bwana linaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono yako ambayo imelianzisha hilo jambo, kwa mikono hiyo Mungu anaenda kulitimiliza hilo jambo. Kile ulichokianzisha ambacho Bwana anahusika ndani yake, na unatambua si kwa uweza wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ninatangaza na ninatamka mchana wa leo, Linaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Wapi amina yenye afya kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Mungu akianzisha huwa haviishi njiani. Narudia tena ndugu wananchi, Mungu akianzisha huwa haviishi njiani, lazima vitimilike. Yale ambayo Bwana ameanzisha kwenye maisha yako, haijalishi anakutana na changamoto zipi na magumu yepi, simama na huyu Yesu Kristo, maana yanaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Na kamwe katika maisha yako usije ukadharau mwanzo mdogo. Mara nyingi Mungu huwa anaanza na kidogo sana na anamaliza na utukufu mkubwa sana. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Mara nyingi Mungu anaanza na vitu vidogo ambavyo hata dunia inaweza kuvidharau. Hata wewe mwenyewe mara zingine unasema sasa yani hiki yani. Usidharau mwanzo mdogo. Kama Roho wa Mungu yuko ndani yake, kinaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Walionielewa waseme amina yenye afya. Nasema walionielewa waseme amina yenye afya. Kila kitu kikubwa leo hakikuzaliwa kikubwa, kilianza kiwa kidogo. Kidogo sana. Cha msingi kale kadogo kaanze na Bwana. Unajua mtu huanza akiwa mdogo, hata kwa macho haonekani, mbegu ndogo sana ambayo inaungana na yai dogo sana. Unaenda kwenye mfuko wa mimba, unakaa hapo miezi 9, bado utatoka kadogo sana kakubebwa kwa mkono mmoja, na kama hujalia unakuongezea kibao ili ulie tu kwamba tujue uko hai. Ambia yes, yuko vizuri, yuko vizuri. Nikasema vyangu mimi ningekuaga huko nikaona mtoto wangu amechapwa kibao, huyo nesi naye na mimi namuonja kidogo, haiwezekani. Mtoto kuzaliwa tu anafikia kofi. Unaanza mdogo sana. Leo hii tukikuangalia hapa ni mtu mzima. Umekaa hapo mtu mwenye fahamu zake, mtu unayejitambua, lakini ulianza mdogo sana. Mama yako angedharau ulipokuwa kadogo akasema sasa kanako ni mtu ungekufa. Lakini ya kudharau alikuwa na wewe. Wengine ulizaliwa ndebile, hujafikisha, wakiwekea huku chupa za maji, yakipoa yanaongezwa mengine, ukomae. Leo umefika hapa una mkwala mwingi, lakini ulianzia kwenye chupa za maji. Mti unaanza na mbegu ndogo sana, unaipanda chini. Na Yesu akasema hata mti wa haradali una kapunje kadogo kuliko miti yote, na ukipanda chini unakadharau, lakini ukija kukua hata ndege wa angani wanapata makao. Mungu aliumba watu wawili tu, mume na mke. Ndani ya miaka 6,000 leo tuna watu bilioni 7.5 duniani. Alianza na mwanzo mdogo sana wa watu wawili, leo tuna bilioni 7.5 duniani. Usidharau mwanzo mdogo. Yesu alizaliwa peke yake kwenye zizi la ng'ombe. Leo hii tuna Wakristo bilioni 2.5 duniani. Kutoka mtu mmoja ndani ya miaka 2000 watu bilioni 2 wamempa Yesu maisha yao, wanaelekea, wanaita Yesu Kristo ni Bwana wao. Hivi naongea na watu mahali hapa, naongea na watu mahali hapa. Rumi ilianza kama kakijiji na muunganiko wa vijiji vichache twa watu ambao walikuwa na nia moja, wana ndoto moja. Ndani ya miaka 500 Rumi ikawa super power, ufalme unaotawala dunia nzima, ambayo ilianza kama vijiji tu vilivyoungana, lakini walikuwa na ndoto fulani kwamba siku moja tutamiliki ulimwengu. Karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, dola ya Rumi imetawala dunia nzima ya wakati huo. Usidharau mwanzo mdogo. Migogoro mingi ambayo tunayo kwenye ndoa leo huwa inaanza vidogo sana, kwenye kutokuelewana kwa mambo mepesi mepesi sana na kudharauliana kwa mambo madogo madogo sana, baadaye inakuja kuwa bonge la kesi. Lakini ukifuatilia hivi ilianzaanzaje, wanakosa hata ilipoanzia, ila tu hatuelewani. Usidharau mambo madogo. Akinuna mwenzako usipuuzie, muombe msamaha, rekebisha mambo, kwa sababu hapo kadogo usipokatengeneza kesho katakuia gharama kubwa kakiwa kakubwa. Hivi unasemaga samaki wanakunjwa akiwa? Yeah. Hebu nisikie watu wote, samaki mkunje angali? Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwambie jirani yako usidharau mwanzo mdogo. Mwambie tena usidharau mwanzo mdogo. Inawezekana ni kwa pande zote, kwa jambo lililo zuri, kwa jambo lililo baya, yote yanaanzaga na madogo. Ukidharau kwa jambo fulani kadogo leo kenye mbegu ya ubaya, kesho katakugharimu. Ukidharau jambo lolote zuri ambalo Mungu alilianzisha, unapoteza fursa ya muujiza wako. Maana katika kale kadogo kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Hebu nisikie amina hapa ya watu wa Mungu. Daudi angedharau simba na dubu porini, asingeweza kumkabili Goliati kesho. Angesema si kondoo tu waliwe, watazaliana wengine. Kesho asingekuwa na ujasiri wa kukabili Goliati. Kumbe simba na dubu walikuwa wanamwandaa kwa kesi kubwa zaidi mbele yake. Mungu alikuwa anampa mazoezi kwa wanyama, na mbele yake kulikuwa na Goliati. Yule Mungu aliyemshindia kwa dubu na simba, huyo ndiye Mungu anaenda kusimama kwa Goliati. Jifunze kusimama na Mungu kwenye mambo madogo, na yeye anaenda kusimama na wewe kwenye mambo makubwa. Hebu nisikie amina iliyojaa ya watu wa Mungu mahali hapa. Kabisa, usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Anza na Bwana, maliza na Bwana. Na kama kuna tatizo unakabiliana nalo, usilidharau kwa sababu ni dogo. Lipe uzito unaostahili. Lishughulikie kwa uzito unaostahili. Na kisha Mungu anaenda kukukamilishia jambo hilo kwa utukufu mwingi. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Mara zingine haya mambo madogo huanza na wazo. Mara nyingi huwa inaanza na wazo fulani linakuja. Na mara nyingi nimewaambia watu usidharau mawazo yako. Nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie usije ukadharau mawazo yako. Kuna watu mnadharau sana mawazo yenu na mnaamini sana mawazo ya watu wengine, lakini we mwenyewe unajidharau sana. Lakini kumbe Mungu hajakuumba akakudharau. Mungu anakuamini sana. Mungu ana confidence ya ajabu juu yako. Haijalishi wewe unajionaje, Mungu angekuwa hakuthamini asingekuleta duniani. Na maadamu amekuleta duniani, liko kusudi lake kamilifu kwa maisha yako. Kuna mawazo yanakuja kwako, na mara nyingi nahimiza mara nyingi, jifunze kuyaheshimu mawazo yako, hasa mawazo yale ambayo mwanzoni wazo lile halikuwepo. Hakuna mara zingine mtu aliyekuambia, halafu linakuja ni kama wazo la kiufumbuzi kwa kesi fulani ambayo iko mbele yako, na ni wazo ambalo linapoingia ndani yako linakupa nuru fulani ambayo mwanzoni haikuwepo. Biblia inasema jambo lile ambalo halikuwamo kwenye moyo wa mwanadamu, halikuwamo kwenye masikio ya wanadamu, jambo lile Mungu hulifunua kwa Roho wake ndani ya maisha ya mtu. Ni rahisi mno kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mara nyingine anasema nasi kupitia mawazo yetu. Linakuja wazo ghafla pap, halafu limekuletea kama kamwanga fulani ka ufumbuzi juu ya kesi fulani ambayo iko mbele yako. Usilidharau lile wazo dogo. Ni Roho Mtakatifu amelidondosha ndani ya roho yako. Anataka akutoe kupitia wazo hilo. Ukiliheshimu wazo hilo, nakwambia ndugu yangu, umetoka. Maana huo ndio mtaji wako ambao Mungu ameuandaa. Jifunze kusikiliza roho yako. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Walionielewa hebu waseme amina. Walionielewa hebu waseme amina. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau wazo linalokuja ndani yako. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Mtu mmoja akaniambia, nilipoteza kitu changu fulani nyumbani. Nimetafuta, nimebinua kila mahali. Nikakaa na waza kiko wapi. Ghafla tu likamwijia wazo fulani juu ya kabati sehemu fulani. Akasema kimefika lini huko? Akadharau ile wazo. Akahangaika kwa baadaye akasema, lakini mbona niliwaza juu ya kabati mahali fulani. Alipoenda akakikuta kiko pale pale. Akasema hivi mimi nikaa nimehangaika muda wote kumbe sasa kiko hapa. Mimi sijui kama naongea na Wapentekoste mahali hapa. Mungu ametupa faida ya mlango wa sita wa fahamu. Dunia inayo milango mitano: pua kunusa, mdomo ulimi kuonja, macho kuona, ngozi kuhisi, nani mwingine? Masikio kusikia. Milango mitano ya fahamu. Mungu ametuongezea sisi mwingine ni mlango wa sita, Roho Mtakatifu.
Nasema Roho Mtakatifu. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Inawezekana kabisa mmekaa kwenye kikao nyumbani, jambo fulani limeleta utata, ukatulia hivi, Mungu tunafanyaje? Akadondosha wazo fulani ndani yako, usilidharau. Ukilitoa namna hiyo unasema naungana naye, naungana naye, safi. Na kuanzia hapo unakuwa wa thamani kwenye familia. Ukitaka kufanya jambo anasema mmemshirikisha fulani, kwa sababu anajua ndani yako kuna mlango wa sita wa fahamu ambao wengine hawana, Mungu ameweka ndani yako. Hivi ninaongea na watu mahali hapa? Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina iliyoshiba. Lakini pia jifunze kumsikiliza mwenzi wako, kwa wale ambao ni wanandoa. Mtu mmoja, mhubiri mmoja akasema, Mungu ni wa ajabu sana, mara zingine huongea na mimi kupitia sauti ya mke wangu. Nimekosa amina, ngoja nikae huko. Mungu wangu ni mwema sana. Akasema mara zingine huwa nasikia sauti ya Mungu kupitia mke wangu. Kwani Mungu huwa anasema kupitia nyie? Kwani mke wa Pilato alimwendeaje mume wake ofisini? Hakuangalia kwamba anawashauri kwa mujibu wa itifaki wa kiserikali wanaomshauri judge. Mama akaenda mahakamani akasema niitieni mume wangu. Alipompeleka chemba akamwambia usiwe na neno juu ya huyu mtu ambaye unataka kumhukumu hii kesi. Mama, tangia lini unaingia mambo ya serikali? Hii sio ndoa. Usiku wa leo nimehangaika sana kwa ajili ya huyu mtu, ni mwenye haki. Unajua mara zingine kina mama huwa wanatuijia. Mimi nafikiri yule rafiki yako fulani yule usifanye naye hiyo biashara. Kwa nini? Basi tu, basi tu, yani tu, basi. Una sababu gani? Ongea sababu, sio basi. Wewe ongea sababu. Umesikia wapi maneno? Sijasikia. Umemwonaje? Yani basi tu. Mimi unaongea mambo ya maana, kumbe tena ndio pumba. Baadaye jamaa anakudhulumu, unarudi nyumbani. Vipi? Yule jamaa sijaamini kama amenidhulumu. Anakuambia, lakini si nilikwambia. Kumbe ulikuwa unaombea eh? Umefurahi sasa. Umefurahi sasa. Huko amenuna. Wanawake waga ipo hiyo au haipo? Na hakuna watu wagumu kushauriana, hasa hasa mwanaume kupokea ushauri wa mke wake. Amekaa naye miaka 5. Bwana mshikaji, kuna issue fulani nataka nifanye. Huyu unanishaurije hapo? Mwanangu hiyo mbona imekaa poa? Wewe ndio umeongea, mimi niongea na wanawake. Ukiongea na wanawake zingine unajua unapotoshwa. Alafu ukipiga mzinga unajiuliza hivi nitamwambiaje wife? Wanaume imeshawahi kutokea, haijawahi kutokea waliooa? Kama nyewe mnaona aibu kusema, mimi mwenyewe imenikuta. Imenikuta mnyiramba wangu akaniambia, mbona nafikiri una sababu gani za kutoa? Hamna, ila yani tunasikia. Unasikia? Okay, kaa endelea kusikia. Nikajitupiemo ndugu yangu. Tukaanzisha kasakosi fulani Meatu, tulipiga mzinga mbaya, niliangukia pua. Na tukakimbiwa na watu wote. Maeneo yote ambayo tulienda kukopa mzigo kuanzisha biashara, tulitambulisha watu wawili, mimi na mwenzangu mmoja. Ilikula kwetu mwaka mzima tunalipa deni. Kuja kurudi nyumbani namna hiyo akaniangalia tu, akafanya Jifunze kumsikiliza mwenzi wako. Mara zingine mume wako anakuambia, yule shoga yako fulani yule, mimi sikubaliani naye. Kwani kuna shida gani? Umesikia nini kwani? Sijasikia kitu ila nimemcheki tu. Unajua si wanaume pia tumepewa macho ya kuona. Ukiangalia aka kachangudoa. Wameninunia huku wanaume oye. Mume wako akikwambia kwamba ile namba ile, ujue kwenye vijiwe ile namba inazungumzwa vibaya. Sasa anakupenda uwe wake peke yake. Hataki kusaidiwa majukumu na wengine. Shoga wangu wa dawa, shoga yangu tumekuzana. Nakwambia hivi, sasa umeshaambatana na mume wako, umekuwa mwili mmoja naye. Shoga ajichu. Asanteni kwa kunisikiliza. Jifunze kumsikiliza mwenzi wako, lakini pia jifunze kusikiliza mashauri. Utaona katikati ya mashauri mbalimbali unayopewa, hautapokea kila ushauri, utapima. Ndani ya kupima kuna ushauri fulani utaona umegusa moyo wako kwa namna fulani, Halafu yale maneno ni kama yameleta kanuru fulani ndani yako. Hujawahi kuona kuna mtu anakuambia kitu afu unasema, ya, nimeona hiyo, nimeiona hiyo. Umeionaje sasa? Ndani yako mahali fulani kuna kaufahamu fulani kameingia ambako hakakuwako zamani, halafu kanaambatana na amani ya Kristo na unasikia ndani yako kesi imeisha. Kama naongea na watu nisikie amina mahali hapa. Mhubiri mmoja anatoa ushuhuda, anasema alikuwa maeneo ya vita kali sana. Sasa anatoka nyumbani kwake anaelekea mjini. Kuna njia mbili, moja ya kupita machakani, nyingine ya kupita barabara kuu imechongwa muda sio mrefu. Anatoka nje anamwambia mke wake, hivi tupite njia gani? Mke wake akasema mimi nakufuata wewe. Yeye yuko kwenye gari yake na mke wake na gari yake kwa nyuma yake. Jamaa akasema nipite wapi? Akasikia tu kawazo fulani kanaingia kichwani, pap, pita machakani. Kwa akili ya kawaida niache lami nzuri nipite machakani? Ushindwe kwa jina la Yesu. Unaweza ukamkemea Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na watu mahali hapa. Lakini kwa sababu amejifunza kusikiliza roho yake na Roho Mtakatifu, akamwambia wife, tunapita machakani. Akasema nakufuata wewe. Wakaingia machakani hao, wakaenda kuipatia barabara mbali sana kama masaa mawili hivi. Muda sio mrefu kijana wake akampigia simu, baba uko wapi? Akasema naingia mjini. Akamwambia ulipitia njia ya machakani? Akasema ndio. Roho Mtakatifu alikuongoza, kwa sababu wote waliopitia barabara kuu damu zimetapakaa barabarani, walikuta katikati ya mapigano, huku risasi zinaruka na huku risasi zinaruka, wote wameteketezwa. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mara kadhaa ninapohudumu nimekuwa tu tunaombea watu, tunaombea watu, ghafla tu ndani yangu inanijia tu ndani yangu kwamba hebu nimwekee mikono yule. Na mara zingine, mara nyingi hata sijui kwa nini namwekea mikono, wala simuulizi kwa nini nimekuita na ninakuwekea mikono. Na nimeshangaa shuhuda ambazo zinafuata. Mama mmoja akaja kushukuru mahali fulani, akasema wakati naomba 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 nikasikia nguvu ya Mungu juu yangu. Namwambia Mungu, kutana na jambo hili. Ghafla mchungaji akaniita. Mimi sijui ana shida gani na Mungu wake. Nilipobandika mkono, nguvu ya Mungu ilipiga yule mama. Alikuwa na ugonjwa wa miaka nenda miaka rudi, sina taarifa. Nilipoweka mkono wangu juu yake, ule ugonjwa ukaondoka mara moja. Akaja akashuhudia, yaani pastor, uliponiita na mimi nilikuwa namwambia Mungu, mbona haniiti? Na mimi nikasikia tu ndani yangu, wala sikusikia sauti, mwite huyo mama. Hamna. Yaani nilisikia tu moyoni, nimwekee mikono huyu. Na mimi nikasema njoo. Sikuweka tu mikono, kuna gharama gani? Si nimesikia moyoni. Mba. Hivi naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Nikawa Mwanza ule mkesha wa Roho Mtakatifu pale Vijana Center. Piga revival, moto umetembea, watu nguvu ya Mungu imewapeleka chini, garagara, furika roho. Dada mmoja amekuja amesimama karibu na madhabahuni kwa muda mrefu, kabubujika, akafanya nini? Mimi nampita tunaendelea na wengine. Baadaye nikasikia tu, mwekee mikono huyo dada. Nikamwangalia tu, lakini mbona ameomba vya kutosha? Ameomba mpaka ametulia kabisa kimya. Sasa huyu akashatosheka, maana amebubujika mpaka akakaa kimya. Mungu huyu tayari, wacha niwekee wengine. Nasikia ndani, lakini huyu anatakiwa apate mkono. Kumbe na yeye amekazana moyoni mwake, Mungu siombi mpaka aniite. Aniite. Ananiangalia tu hivi. Nikasema lakini ukashamaliza. Baadaye nikamwambia tu njoo. Kama risasi amekuja. Akapiga magoti, nimebandika mkono, nguvu ya Mungu ilipiga yule dada. Kaja kushika mic mwishoni anasema, nilikuwa nimekaa nagombana na Roho Mtakatifu, kwa nini mtumishi haniiti? Najua akinibandikia mkono tu nimepokea majibu yangu. Na mimi nilisikia tu kama kawazo ndani yangu, weka mikono juu ya yule dada. Kubandika mikono, nguvu ya Mungu ilipiga yule dada. Akasema, nilikuwa najiuliza nimekuja kufanya nini kwenye mkesha, lakini nimejua kilichonileta. Kuna upako umeingia ndani yangu na Mungu amenipeleka level nyingine. Yule dada ni mhubiri. Nilijua amina itakuwa ndogo. Hebu semeni amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Wafalme wa pili sura ya ngapi? Ya 5. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Unaweza ukawa mzuri sana kwenye eneo fulani, lakini eneo fulani ukawa na udhaifu sana. Ndivyo tulivyoumbwa ili tufaidiane. Hauwezi ukayaweza yote. Nisikie amina kwa Bwana Yesu. Huyu ni mkuu wa jeshi. Kila vita aliyoongoza Naamani, nchi ilishinda, lakini hakuna daktari aliyetibu ukoma wake akafanikiwa.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke toka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Katumwa, kafungwa, kamepelekwa kwenda kuwa ka house girl nyumbani kwa mkuu wa jeshi la nchi. Sikia mstari wa 3, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Hebu jiulize, mkuu wa jeshi anashauriwa na kahouse girl katumwa ambako hata elimu hakana, lakini hakudharau ushauri wake katoto kadogo. Usidharau mambo madogo, ndani yake yana muujiza mkubwa. Anayenisikiliza aseme mhm. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi, mfalme wa Shamu. Ikaenda mpaka kwa rais wa nchi. Ushauri wa house girl ukaenda kwa rais wa nchi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka, yani waraka wa barua toka mkuu wa nchi inaenda kwa mkuu wa nchi nyingine. Rais wa nchi anafanyia kazi mashauri ya house girl. Kutokudharau mambo madogo. Basi akaenda haraka akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Rais alikosea kidogo, yeye akapeleka kwa mkuu wa nchi, ponya huyo jamaa. Hakujua kwamba kuna mtu mwenye kazi hiyo ndani ya Samaria. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha, hebu sema wow. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Hebu sema amina hapo. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe, wala hakutoka kuongea na mkuu wa majeshi. Anamwambia hivi, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Unamwagiza mkuu wa majeshi wa nchi akaoge mtoni. Si ni kama dharau eh? Mkuu wa majeshi unamkuta kwenye mto Shunu anaoga. Unasema ye, unaona anatambikia mchana kweupe. Basi angalia mstari wa 11. Lakini Naamani akakasirika kwa sababu kwa mujibu wa itifaki mkuu wa majeshi kuoga kwenye mto. Akakasirika akaondoka. Akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake wenye upako mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Anasema kwanza mto wa Yordani maji yake machafu, kama ni kuoga mtoni kuna mito mizuri Dameski. Huyu jamaa anadharau kiasi gani? Ni kajambo kadogo kweli. Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka zake kwa hasira. Watumishi wake, watu wadogo, wanamwendea mkuu wa jeshi. Unajua kanuni ya jeshi, mkuu akisema huwa hakuna hapana afande, ni ndio afande. Akisema twende, ni ndio afande. Lakini hawa wakavunja itifaki ya jeshi, wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda. Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Naamani mkuu wa jeshi akasikiliza ushauri wa watu wadogo hawa na akajishusha kuingia kwenye maji machafu ya Yordani. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Mwambie jirani yako wa kushoto na wa kulia, usidharau mwanzo mdogo. Kuna watu hapa, Mungu ataanza na wewe kwa biashara ya mkaa. Mungu ataanza na wewe kwa biashara ya kuweka nyanya chini. Mungu ataanza na wewe kwa biashara ya mkopo unazungusha.
Nasema namna hii, usidharau mwanzo mdogo. Kuna watu hapa uwezo hamna. Mtoto wako inabidi asome shule ambazo wengine wanazidharau, wanaziita yebo yebo. Nataka nikuambie namna hii, kuna watu wataenda shule za hela nyingi watadunda, lakini mwanao akianza hiyo yebo yebo akiwa na Roho Mtakatifu, Mungu anampeleka chuo kikuu. Kuna dogo mmoja nakumbuka shule ya yebo yebo nikiwa Meatu, alisoma kule shule inaitwa Mwenye Hina Sekondari, yaani inadharauliwa dunia nzima. Akapiga division 1 mpaka walimu wa shule wenyewe wakashangaa, yaani yule dogo kaiba nini? Akapangiwa Ilboru. Wakati huo ndio inaitwa shule special Ilboru, wanapelekwa wenye vipaji, wenye IQ ya juu. Alipoingia mkuu wa shule akamuuliza, umetokea shule gani? Tabora Boys, Mirambo. Yaani akataja zile shule ambazo ni maarufu zinatoa watu cream. Jamaa akasema hapana, nimetokea Mwenye Hina, Meatu, Mwanhuzi. Mkuu wa shule akasema yaani nyie kuiba mitihani Mungu tawaponza. Dogo alifanya maajabu. Alikuwa wa kwanza hiyo tangia form 5 mpaka form 6 ndio alifaulu kuliko wote. Mkuu wa shule akashika kichwa namna hii. Kwanza alikuwa ni kiongozi wa fellowship ya wanafunzi waliookoka. Zunguka kwenye mashule mengine kuhubiria watu wokovu. Wengine wanasoma mpaka macho yanatoka namna hii. Jamaa akija akichungulia tu tan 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 tan, anafumua wa kwanza. Wanasema yaani wewe ulokole wako wewe utafeli. Lakini akija tu akichungulia namna hii kafumua. Ameenda chuo kikuu kafumua. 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 Akawa mwalimu wa chuo kikuu. Sasa hivi nasikia ni mwanasheria, sio kujitegemea. Jamaa ana hela, usafiri, nyumba nzuri, mke, watoto wanene, maana wanakula wanachotaka, sio wanakula wanachopata. Mwambie jirani yako usidharau mwanzo mdogo. Mshike mkono mwambie usidharau mwanzo mdogo. Mwambie kwa sauti usidharau mwanzo mdogo. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nakumbuka wakati Mizengo Pinda anataka kuapishwa pale Dodoma, anasema mimi ni mtoto wa mkulima, nimekulia Mpanda vijijini, wazazi wangu ni wakulima tu. Anasema lakini hapa nilipofika leo kwa kweli namshangaa Mungu, laiti wazazi wangu wangelikuwepo leo, ila kwa sababu wako mbali hakuna namna. Lakini kwa mujibu wa itifaki, yani ombi au wazo la mkuu likitoka mdomoni, hata kama ni kama ushauri au wazo, hugeuka sheria. Aliposema tu ningelipenda wazazi wangu waje, ndege imeshapaa kwenda Mpanda na wazazi washapigwa suti mpya kabla ndege haijatua, wameshafanyiwa sop sop, kwa mekaa ovyo ovyo, saluni tengenezwa suti. Tunaenda wapi jamani? Mzee sio na wasiwasi. Dodoma. Wazee kwa mara ya kwanza toka Mpanda kijijini wanaingia ndani ya pipa mwanangu, kwa sababu kuna mtu mmoja Bwana amemuinua. Ninatabiri namna hii, unaenda kuwaheshimisha wazee wako kule kijijini waliko, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Rafiki yangu mmoja mchungaji alinichekesha. Yaani alipokuwa kijana, sasa yeye huwa anajiita ana sura mbaya. Sasa jamani, simuona sura yangu ilivyo, alafu nikiwa nimepigika hii sura inakuwaje? Unajua kuna sura zingine kidogo ile hali ya uwepo wa hela inakunachi. Kuna watu hela ikiondoka, ndugu yangu anasema kwa jina la Yesu, sio pepo ni mtu. Sasa jamaa anasema namna hii, yaani nilikuwa nimepigika nikamwendea kumchumbia dada mmoja, yaani nilipochumbia alicheka. Hivi uko serious? Unachekea nini? Jamaa makubwa nini? Eti kanichumbia na wenyewe. Jamaa alijisikia yani hivi kumbe mimi ni kituko. Akamgeukia Yesu akasema, ninajua Yesu unaenda kunitukuza. Maana ulipokuwa unaniumba ulijua kabisa sura yangu itakuwa namna hii. Ulijua kabisa. Kuna watu wengine ukijiangalia kwenye kioo hivi nani niliumbwaje? Mmoja muona sasa. Mungu hajakosea ndugu yangu.
Wapi amina kwa Bwana Yesu aliye hai? Jamaa alikuja Mwanza kutafuta maisha na Yesu ndani. Yesu akambariki akamuinua. Wakati ndo zimeingia Nissan Terrano, ndio gari zinasumbua mjini. Mungu akampa hiyo nyeusi. Jamaa alienda akapiga na suti mpya nyeusi na kiatu kipya cheusi na yeye mwenyewe mweusi, ni kumechisha kuanzia sura mpaka gari. Halafu akamchukua mke wake akampigisha pamba kali. Yaani akasema yeye hii hela naivuruga tu kwenda kuwaonyeshea Yesu wangu. Na akaenda kule kijijini kwao akavizia siku ya mnada ambapo kijiji kizima kiko tango. Na akaenda muda ambao ndo pamechanganya. Alafu kwa mkwala akapiga honi hata hakuna mtu wa kumpigia. Ti ti mpaka akageuka, nani huyo? Alafu ndo akaikatisha kona taratibu ile gari. Alafu ndo akaipaki. Alafu kwa mkwala akatulia kama dakika moja. Watu wakabakia, nani anayeshuka? Anasema namna hii, mkwala wake kwanza akashuka mke wake, pamba alizopiga. Mpaka akasema, huyu ni mke wa afisa gani? Alafu akasema ndipo nikashuka na mimi. Wewe jamaa mkwala. Akasema ndipo niliposhuka. Cha kwanza alipofungua hakufungua mlango wote, akaufungua nusu. Iliyobakia ni nani? Alafu anasema cha kwanza nikashusha ule mguu, kiatu kimepigwa kiwi mara 7. Ni kibibilia. Namba ya ukamilifu 7. Kinang'aa mpaka unaweza ukachania nywele ukapakia na kwenye kiatu. Wa kwanza kugonganisha naye macho ni mchumba aliyemkataa miaka ya nyuma. Wow! Hakuna raha kama Bwana kukuinua mbele ya aliyekudharau. Hebu nisikie amina moja iliyojaa. Wow! Hebu piga kelele kwa Yesu. Alafu mkwala mwingine aliyokuwa nao alichukua kama 100,000 hivi, akaichange kwa 500 500 mpya mpya. Alafu kila aliyekutana naye anampiga jero. Unajua kijijini jero ni habari ya mjini. Hivi naongea na watu mahali hapa? Za siku nyingi. Kasoda kidogo. Asante. Alafu anamwangalia yule mchumba wa zamani, umeniona lakini huyu ndiye Mungu ambaye ulidharau yale mambo madogo. Sasa hivi hapa hauna nafasi, kuna my wife hapa. Alafu kila saa ni kumtafuta wife. Njoo njoo njoo. Huyu ndio mke wangu, ndio mke wangu. Mwambie jirani yako usidharau mwanzo mdogo. Mwambie tena kwa sauti, usidharau mwanzo mdogo. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.